Chama cha Mapinduzi. Naomba niwaambie Wanamkwese, baada ya kunipa ridhaa ile tarehe 29 na kwenda kuanza na mambo yafuatayo. Moja, mahusiano kwenye kata yetu ya Mkwese. Tunatakiwa kutengeneza kata ambayo inazungumza lugha moja bila kuathiri mtu, eneo wala jamii aina yoyote ile. Jambo la pili, Wanamkwese, na kwenda kuhakikisha kata ya Mkwese hatuwezi kuwa kama kisiwa. Barabara zetu, miundombinu haijafunguka. Imefanyika kazi kubwa sana kwenye utawala uliopita wa Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, lakini nakwenda kuhakikisha tunaifungua hii kata kwenye miundombinu. Hatuwezi kuwa na kata tukitaka kwenda Choda lazima uzunguke wapi? Tunashindwaje kutumia nguvu kazi ya wananchi na tukaifata serikali? Tuna mfuko wa mji wa mbunge kutoboa barabara ya kupita hapa mpaka Choda. Tumeshindwa nini kutengeneza barabara zinazoeleweka kwenye maeneo yetu, kutoka pale mashamba ya mikorosho pale kuja hapa tuna palio. Wananchi wa Mkwese, mimi hii ni kero kwangu kubwa sana. Nataka mkinipa kura zile tarehe 29 nikasukume kwenye baraza la madiwani, nikasukume kwa mbunge, tukasukume hata kwa rais, ili kuweza kupata fedha kwa ajili ya kutengeneza miundombinu hii. TARURA, mabaraza ya madiwani, WDC mlipitisha sera ili iongezewe bajeti. Bunge likaidhinisha kuongezeka bajeti ya eneo la TARURA. Kwa nini tusijenge barabara zetu hizi? CCM hoye! Kuitafuta Mbweko Masike imekuwa bado ni tabu. Mbweko Kinyika, Mbweko Makulu, lazima nikalisimamie hili. Nitumeni tu tarehe 29 kwa kura nyingi za kishindo. Wanamkwese, kuna swala la mipaka. Kata yetu ina changamoto ya mipaka, na mipaka ni swala linalozungumzika baina ya kiongozi mmoja na kiongozi mwingine. Nilisema mahusiano naenda kuboresha mahusiano haya na hata ya majirani zetu. Leo tunataabika mpaka wa Agondi na Mkwese, lakini kuna mpaka wa Makulu, na hata mlivyonipitisha juzi nimeanza kuzungumza na madiwani wenzangu ambao wamepita. Lazima tukasimamie mipaka yetu iweze kujulikana kwenye kata ya Mkwese. CCM hoye! Tumeletewa umeme mwingi sana na Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kuna maeneo umeme huu umepita kwa vipande vipande. Mimi hainibariki, lazima tukaguse nyumba moja baada ya nyingine, maadamu mtu huyo anaweza kulipia zile gharama ambazo zimetajwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuwezi kupeleka umeme kwa mtu A, mtu B tukaacha kwa sababu yeye ni mlokole, mimi ni Muislamu. La hasha. Tanzania ya Mwalimu Nyerere aliyoiacha, alisema hatupaswi kuzungumza namna gani dini, hatupaswi kuzungumza ukabila, na hatutakiwi kujitapa kwa vyama vyetu. Tunapopewa dhamana hizi, lazima tutambue ni dhamana za watu wote bila kujali itikadi ya chama. Tunakwenda kupeleka nguzo hizi kwa watu wa vyama vyote. Ndio maana nasema Oktoba tunafanyaje? Tunatiki. Hata uwe ACT, uwe NLD, uwe TLP, katiki, kwa sababu diwani wako na kwenda kusimamia ili upate umeme, ili upate maji. Tunashukuru sana kwamba Mininga hapa tayari zinatazama bomba za maji kuelekea Mjiti. Majengo nimeona leo wameshaingia mwenyekiti kwa ajili ya kushughulikia mabomba yako pale, ili tayari watu waanze kuwekewa maji. Hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa basi tunakwenda kuhakikisha tunafikia yale mabomba yaende kwa watu na watu wapate maji, sababu maji ni uhai. Na haya yote Wanamkwese na uwezo wa kwenda kuyasukuma. Kama nilienda kusimama kuomba haki za watu wa Sasilo, niko mjumbe wa halmashauri kuu, wakapata. Nikaomba haki za watu wa Kitaraka, wakapata. Aliozungumza Kazumba Hajabahatisha. Nilichukiwa mpaka na wale viongozi wa zile kata kwa sababu ya maslahi yao. Na mimi nasema hivi, kitu ninachokichukia kwenye maisha yangu, niwe kiongozi au nisiwe kiongozi, ni maslahi ya mtu kuporwa na mtu mwingine. Tutasimama, hatutakubali mtu akajimilikisha nguzo ya umeme akasema hii ni ya kwangu, hauruhusi mtu mwingine kuchukua umeme wangu. Hatutakubali. Lakini tutasimama kuhakikisha kwamba haki za wanamkwese zinaguswa, zinamgusa mtu mmoja mmoja, labda ushinde wewe kutekeleza tu. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, elimu kata ya Mkwese tuna shule za msingi sasa zimeongezeka. Tuna Kinyika, tuna Mkwese, tuna Mbwekoo, tuna Nyalanga na Mitoo. Tuna vitongoji vingapi? 10. Lazima tuangalie, lazima nikaishauri serikali kwamba kata tu ya Mkwese hapa Mkwese Center vitongoji 4, hatupaswi kuendelea kuwa na shule moja ya msingi. Ni adha. Mimi nimesoma pale darasani kwetu tulikuwa wanafunzi zebe 100 na ngapi? 199. Mininga wengine huku wapi? Tunashindwaje kuangalia eneo, kutenga eneo, kuomba wenye viti wetu wa vitongoji wakatupatia eneo tukaanzisha shule ili tukapunguza adha kuwa na wanafunzi wengi wanaokosa hata sehemu za kukaa. Tunashindwaje sisi kuanzisha? Nitakwenda kuiomba serikali, mkinipa kura tarehe 29 tutengeneze shule nyingine ya msingi hapa kata ya Mkwese, hapa katikati hapa. Nitahakikisha najishusha kwenu kumlazi wana Mkwese, nitahakikisha najishusha ili mnishauri lipi baya niliache na lipi zuri nilifanye, lakini nitafanya kwa sababu ninyi ndio mmenilea na uwezo, kwa sababu ninao wa kufanya, yanakwenda kufanyika mapinduzi makubwa kwenye kata yetu. Kata ya Mkwese hatuna gulio au mnada. Siku ya Ijumaa sasa hivi pale Manyoni ulivyokuwa mnada zamani, wanapanga watu kufanya biashara. Mimi nasikitika sana kwamba kwa nini hawa wachuuzi wasingekuwa wanakuja wanapanga hapa Mkwese. Hoja yangu nyingine nitakayopeleka kwenye baraza la madiwani, nitaishauri halmashauri yangu haraka iwezekanavyo watuletee gulio hapa au mnada ikiwezekana. Huwa naumia na najifunika nguo au kofia ninapokuwa naelekea Manyoni Jumamosi kuwashuhudia kina mama zangu toka nasoma shule ya msingi wanasafiri na mguu kutoka hapa kuelekea Manyoni, wamebeba vitu vyao mnadani. Ni maumivu na ni masikitiko makubwa sana. Hata kama hawajafika hapa, naomba mkawaambie amekuja tabibu wa kwenda kutatua changamoto ya kubeba vile viroba kichwani kupeleka Manyoni, vizito vizito mbali, lakini pia anakutana kule na mlanguzi pale tu njiani, kinapigwa kwa shilingi 5,000. Kumbe nikifuata hapa nikichoka shilingi 10,000 hapa Mkwese. Lazima tukatengeneze. Mwenyekiti tutakaye kugusa kupata eneo la mnada au gulio, naomba wenye viti wangu mnipokee, na halitatoka nje na hii senta yetu ya Mkwese. Lazima tuweke heshima ya kata yetu. Jambo la mwisho, mzee wangu wa Mkwese, kina mama na vijana, Mkwese inahitaji maendeleo makubwa katika sekta ya afya. Kina mama wanataabika, ukiacha tu barabara kwamba ni mbovu, pia bado hatuna kituo cha afya. Tuna neno inaitwa mamlaka ya mji mdogo. Naichukia sana mimi hili neno kulisikia. Kwa sababu gani? Watangulizi wetu walituwekea mamlaka ya mji mdogo, Wakiwa wana lengo la kwenda kuihuisha iwe mamlaka ya mji. Wenye viti wangu wana Mkwese, na kwenda kuhakikisha na banana na baraza la madiwani, mtambana mwenyekiti wangu wa halmashauri, nitazungumza na mkurugenzi, nitazungumza na katibu tawala wa mkoa ili kuhakikisha tunapandisha hadhi ya mamlaka ya mji mdogo, kwa sababu inatuminya vitu vingi sana. Sera ya mamlaka ya mji mdogo inatakiwa kuwa kwenye majaribio kwa miaka isiyozidi mingapi? Lakini ilibidi tuende nayo kwa sababu tulikosa sifa ya kuwa mji, mamlaka ya mji. Niwaombe, pale Nzega ni mji, halmashauri ya mji wa nini? Nzega. Angalia, ukienda pale Nzega, ukitembea kilomita 60 unatembelea barabara nzuri sana. Ukitembea kilomita 60 utakuta kituo cha afya kizuri sana. Hivyo basi lazima nikasimamie kuhakikisha tunatoka kwenye mamlaka ya mji mdogo na kuingia kwenye mamlaka ya mji, ili kata ya Mkwese tujengewe kituo cha afya. Hakitakuja kama tutaendelea kubaki kwenye mamlaka ya mji mdogo. Hiyo sifa haipo kisheria. Sasa lazima tuhakikishe tunapata mamlaka ya mji, tujenge kituo cha afya Mkwese, kituo cha afya Mhalala na kituo cha afya Manyoni mjini, na sekondari ziongezeke. Tunaweza kutengewa sekondari nyingine kulingana na idadi ya wanafunzi tulionao, ili tu tukizi sifa ya mamlaka ya mji. Wana Mkwese, nisiwachoshe, niwaambie hivi, tarehe 29 twendeni tuchukue karatasi, kalamu. Kwenye lile box kuna picha za wagombea wengi sana, lakini picha ya Daktari Samia Suluhu Hassan inajionesha kwa sababu ina jembe na nini. Ukifika pale chukua kalamu, weka nini, twende kwa mbunge Dr. Chaya, utakuta na shati lake la kijani na amenyoa kipara. CCM hoye! Ukifika pale angalia shati la kijani, mtani wangu angalia na kipara chake pale, weka tiki nzuri. Utafika pale kwa diwani utakuta jina limeandikwa Shigela Mwigulu, nenda kafanye nini? Katiki. Tutakapofanya hivyo, haya yote niliyoyazungumza yatakwenda kutekelezeka kwa kiasi kikubwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wananchi wa kata ya Mkwese, niwashukuru sana viongozi wangu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuko pamoja, tukutane kesho Mjiti.